Yeye yule jana na leo na hata milele. Amina. Katika siku hii ya Bwana ya kwanza baada ya Pasaka, tunapewa somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23. Neno lasema hivi: kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Nirudie tena mstari huu. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Tuombe. Baba, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuhimidi. Hakuna Mungu kama wewe, ni Mungu peke yako unayeshughulika na maisha yetu. Ni Mungu unayejali maisha yetu. Wewe ni Emmanuel, Mungu katikati ya wanadamu, unayeshiriki tabu na furaha zetu. Lakini ni Mungu ambaye sikio lako sio zito, linasikia. Kila tunapokutana na changamoto za maisha, Mungu unasikia, unajibu. Tunakushangaa kwa makuu unayoyatenda katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, siku hii ya leo ni siku yako, siku ya kwanza baada ya Pasaka. Quasimodogeniti, maana yake kama watoto wachanga. Sisi ni wachanga, tunahitaji kulishwa, tunahitaji kulelewa na wewe, tunahitaji kutunzwa na wewe. Katika jina lako tunaitwa, katika jina lako tunasimama, tunaomba upako unaotoka kwako, tunaomba kibali kinachotoka kwako. Mungu, shughulika na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hata katika kutunza uumbaji, kutunza mazingira, yote haya umetupa sisi, maana umemuumba mwanadamu alete na kuonyesha utukufu wako na pili atunze viumbe. Mungu, tunaomba utusamehe pale tulipokosea katika kutunza hata mazingira ambayo umetuweka katika mazingira hayo, katika ardhi tuweze kulima na kupata hata mazao. Ardhi hiyo tunufaishe sisi pamoja na viumbe, tuweze kuona utukufu wako. Lakini zaidi sana mazao yanayotokana na ardhi pia yakutumikie hapa kanisani, yakutumikie katika misioni ya Mungu, misio dei, yakutumikie katika maisha yetu mazima, tuyatoe kwa kipeo cha juu na kwa kiwango cha juu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, yasikie maombi yetu. Amen. Naomba tuketi. Ndugu wapendwa, ukitazama kalenda yetu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, katika siku hii ya leo tunapewa kichwa kikuu ambacho kinatuongoza kinachosema Yesu ajifunua kwetu. Yesu ajifunua kwetu. Lakini pia kina sehemu yake ya pili, ni kama agizo tunalopewa, amri, tutunze mazingira yetu, tutunze mazingira yetu. Kwa hiyo ndugu wapendwa, katika Kilatini tunapewa neno hili Quasimodogeniti, maana yake kama watoto wachanga. Ndugu wapendwa, napenda nikaze kwamba Yesu Kristo ajifunua kwetu ni jambo kubwa, hasa katika majira haya ya Pasaka. Katika Waebrania 13 mstari wa 8, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu. Katika utatu tunaona kwamba yeye anashika nafasi ya ukombozi. Amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi, ili atukomboe kutoka maasi yetu yote. Kwa hiyo Mungu wetu anajifunua katika Yesu Kristo aliyemtuma aje huku ulimwenguni kwa namna ya kimtu, ili aweze kutukomboa sisi na maasi yetu yote alipokufa pale msalabani. Na kifo chake pale msalabani kina maana ya mtumishi wa Mungu ambaye anabeba dhambi za ulimwengu wote. Kwa hiyo anapojifunua kwetu sisi huyu Yesu, tunaona hata katika Mathayo 1:21, nao watamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakaye wakomboa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo huyu Yesu ni mkombozi, huyu Yesu ni mwalimu, huyu Yesu ni msaidizi, huyu Yesu ni neno Logos, na huyu Yesu anatusaidia katika maisha ya siku kwa siku. Nitaka nikaze Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa hiyo kila anayemwamini huyu Yesu hana ubaguzi.
Anapojifunua kwetu anajifunua kikamilifu. Imebaki wewe tu kumwamini na kumtegemea kama nguvu yetu na kimbilio na msaada wetu katika maisha. Kwa hiyo Missio Dei ni misioni ya Mungu, ni Kilatini hicho. Misioni ya Mungu. Misioni hii sisi Wakristo tuliomo tuwakala wa misioni ya Mungu kuichukua tuipeleke ulimwenguni ambako ndipo kwenye kazi ilipo, locus. Kazi ya Mungu iko ulimwenguni, haiko mahali pengine popote. Na hii kazi ya Mungu imewekwa mikononi mwetu. Ndio maana tunasema Yesu anapojifunua kwetu, usikunje mikono tena na kuimba kazi ni yako mwanangu wakati umekunja mikono. Kila mtu anatakiwa awe katika kusogea, movement, asogee kwa ajili ya kuwaambia wengine Yesu. Hata kama umewaambia neno moja tu linatosha, Yesu. Na watu hawa watakata shauri wenyewe tu baada ya kuona huyu shahidi anayeshuhudia mambo haya ya Yesu Kristo. Kwa hiyo msalaba wa Yesu si kwa kanisa. Kanisa ni wewe na mimi, lakini msalaba wa Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu tumchukue, tumpeleke duniani kwa kila mtu. Na ujue Mungu hana upendeleo. Kila anayeamini, hata awe nani, anakubalika akiamini tu. Kwa hiyo kumbe kazi ni kule kuamini. Huyu Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Katika kujitambulisha kwake, katika kujifunua kwake, Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu. Yesu Kristo ni mpatanishi. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Hata kile kibao aliulizwa maswali mengi wakati ule akiteswa, wanasema huyu ni mfalme wa Wayahudi, lakini walifikiri kwamba yeye ni mfalme wa taifa hilo moja tu. Hapana, Yesu Kristo, natamka wazi, ni mfalme wa ulimwengu wote, ni mfalme wa dunia yote. Hata wafalme wakatae, lakini yeye ni mfalme wa ulimwengu wote, na nguvu yake inaenea katika dunia nzima. Yeye ni mkombozi wa ulimwengu huu. Kwa hiyo anapojifunua, na sisi tunaomtangaza tumtangaze katika kiwango cha juu, tumtangaze katika sifa zote anazostahili, maana anastahili yeye kama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana anashuhudia katika Injili yake yule mlango wa kwanza mstari wa 26, tazama 29, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni nabii, alitabiri hata kifo chake, alitabiri hata mambo yajayo katika ofisi yake. Yesu Kristo ana ofisi ya kikuhani. Yohana 17, ile ni sala ya kikuhani akituombea. Hatuombei tubaki katika dunia hii, lakini anatuombea vile vile tupatanishwe na Mungu. Anatuombea tupate uzima wa milele, na uzima wa milele ni katika huyu Yesu Kristo ambaye ametolewa kwa ajili yetu sisi. Kazi yetu ni kumwamini na kumtegemea. Yesu Kristo ni uwezo wa Mungu. Tunaposema uwezo wa Mungu, unajua sio uwezo wa kibinadamu, lakini uwezo wa Mungu unaoweza kutenda kazi ndani yetu. Ndio ule uwezo nilioshuhudia mwanzoni hapa kwamba uwezo huu huwezi kushuhudia kama huko ndani ya Yesu, haiwezekani. Kuna mapambano katika ulimwengu wa roho. Yaani ukienda kwa jinsi ya mwili utashindwa, lakini ukienda kwa jinsi ya roho utaenda vizuri na Mungu. Hata ukisoma katika Warumi 8:26 anasema kadhalika roho naye hutuombea kwa kuugua kwingi kusikotamkika. Kumbe hata katika kuombewa roho anaugua, Roho Mtakatifu wa Mungu anaugua. Kwa hiyo katika manyonge tunayokumbana nayo yasituzuie kufanya kazi ya Mungu. Katika manyonge tuliyo nayo yasituzuie kutoingia kanisani na kumtumikia Mungu kwa moyo wa furaha. Tunahitaji kutumika kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mamlaka, ana mamlaka mbinguni na duniani. Yesu Kristo ni muumbaji wa vitu vyote mbinguni na duniani, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Yohana anashuhudia vizuri katika Injili ya Yohana. Ukisoma mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza kuendelea mpaka wa 5 mpaka wa 10, unaweza kuona maneno haya jinsi ambavyo Yesu Kristo ni muumbaji. Yohana anashuhudia vizuri, na mimi napenda hapa tusivuke, tuone kabisa jinsi huyu Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, injili ya kiroho, anayeshuhudia mambo haya kwa undani kabisa, ni tuone nguvu ya Mungu katika haya anayoyashuhudia Yohana.
Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ukiendelea mstari ule wa 10 unasema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Huu ni ushahidi wa mwinjilisti Yohana. Injili yake ni ya kiroho, anamtambulisha Yesu vizuri, anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Katika nuru hiyo sisi tunaendelea, katika nuru hiyo uzima wetu unaendelea. Kwa hiyo utambulisho wa Yesu ni mkubwa sana, unashuhudiwa. Hata Mtume Petro anashuhudia na wengine wanashuhudia. Kwa hiyo Yesu Kristo anatupa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Yohana 1:12 anazungumza vizuri hapa, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kumbe ukiamini unakuwa mwana. Ndio maana postmodernity, kama watoto wachanga tunahitaji kujishusha, tunahitaji kunyenyekea kwenda chini ili tuweze kupokea mema ya mbinguni. Haleluya! Tunahitaji kuona nguvu ya Mungu katika neno lake, katika maisha yetu mazima. Kwa hiyo hata ukiangalia katika sala ya leo, katika mambo ambayo yanaonekana humo ndani, hata katika aya ya leo, tunahitajika kuzaliwa mara ya pili. Tukizaliwa mara ya pili tutaingia katika maisha mapya, ndiyo yanayokazwa hata katika aya ya siku pamoja na sala ya leo. Lakini nimeangalia pia mambo haya yanahusiana na Yohana 3:3, Nikodemo. Nikodemo katika nyakati hizi ungemwita profesa mkuu wa Wayahudi. Nikodemo anaambiwa uzaliwe mara ya pili. Myahudi kumwendea Yesu, amkubali Yesu, jamani, sio kitu rahisi. Ukisoma sura ya 3 ya Yohana, soma vizuri, mtu huyu alikuwa mtu mkubwa. Anamwendea Yesu usiku na anaulizana na Yesu, anajadiliana dialogue, anajadiliana na Yesu, anamuuliza Yesu, haya mtu inakuwaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Anaambiwa inatakiwa utoe maisha kwa Yesu. Utoe maisha kwa Yesu. Kwa lugha nyingine, uokoke, uingie katika wokovu. Huko ndiko kujitambulisha kwa Yesu anakotaka sisi tuingie ndani ya wokovu. Yesu ndani yetu na sisi ndani ya Yesu. Kuokoka. Watu wengi wanadharau kuokoka kila wakati, lakini huyu Farisayo, profesa wa nyakati hizo, si mtu mdogo, anamfuata Yesu, anakubali kuwa chini ya miguu ya Yesu, na Yesu anamwambia uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kazi ya kila mmoja hapa, ukubali kuzaliwa mara ya pili. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, ni mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Na mimi nataka nisimame, kitu kinachotutoa kwa Yesu ni dhambi, uasi, uovu, uadui kwa Mungu, maisha pasipo Mungu, kuishi kinyume cha amri 10. Haya ndiyo mambo yanayoacha hatukai pamoja na Yesu Kristo. Paulo mtume anasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa kwamba Yesu Kristo amekuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi. Anasema nalilitesa kanisa la Mungu, lakini kwa huruma za Mungu na kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo. Kwa hiyo Paulo anambeba Yesu Kristo, anampeleka ulimwenguni, misionari kwa ulimwengu, kwa mataifa, anambeba Yesu Kristo kumpeleka huko. Na Paulo anazungumza vizuri katika waraka wake wa pili kwa Wakorintho sura ya 5 mstari wa 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Kumbe ukiwa ndani ya Yesu unabadilishwa. Kuna mabadiliko ukiwa ndani ya Yesu. Hutabaki ulivyo tu, lakini utabadilika. Nguvu ya kubadilisha ni ya Yesu, sio ya mwanadamu hata kidogo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Sasa kuwa kiumbe kipya si mchezo. Shetani naye anahangaika, anataka kuwatoa watu wa Mungu watoke kwa Yesu awaingize katika kambi yake. Na kazi ya Yesu anayejifunua kwetu Hata katika siku hii ya leo na neno la leo ni kuwatoa kwenye kambi ya Ibilisi awarudishe katika kambi yake. Ndio kazi hiyo sasa. Jitafakari katika maisha yako na familia na nyumba yako na kazini kwako na maisha yako mazima kwamba uko wapi katika haya. Huyu Yesu anayejifunua kwetu na kwako anajifunua, kuna kitu anachofanya katika maisha yako? Au unasema tu Yesu, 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 unasema tu kwa midomo kama wale waliopambana na nabii Yeremia. Na Yeremia akaambiwa simama mlangoni, sura ya 7 na 26, simama uwaambie makuhani, viongozi wa dini wakamkalia kooni, wakamwambia bila shaka utakufa. Kwa nini umetabiri juu ya mji huu? Kwa nini umesema mambo haya yanayogusa maisha? Kubali Yesu akikugusa, kubali. Yesu akikugusa, shuka chini, uwe kama mtoto mdogo, kama watoto wachanga, shuka chini. Kango uimbwe mziki. Nizungumze Kisambaa kidogo, uimbwe mziki. Yaani mziki ukinyegea, unyegee. Miaunywe na utendeze na ukuhonye. Huko ndio kuokoka. Yale mambo unayoyapenda yaache. Geuka kwa Yesu, umpe maisha Yesu. Sisi tu vipaza sauti vya Yesu, kipaza sauti chaweza kufa kikarekebishwa au kisirekebike kabisa, yawezekana. Na unapopewa pumzi hii uliopewa hii, tumia ule wakati uliopewa. Kuna wakati mmevifungwa pia hata kuonga kudamu. Kuna wakati akitaka kuchukua anachukua, kwani kipaza sauti kikifa tunakirudisha kwa wanaorekebisha. Hakifanyi kazi, haya rekebisheni. Hata sisi tuko hivyo. Ndugu wapendwa, tuingie katika sehemu ya pili, uumbaji. Uumbaji hili tunaloambiwa kwamba tutunze mazingira, lakini uumbaji unatangulia, creation. Katika Kigiriki nilipokuwa nikitazama neno kritiseos linatumika kuonyesha uumbaji. Huyu Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa uumbaji wote, kama nilivyosoma katika Injili ya Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Huyu Yohana Mtakatifu akishuhudia, ndivyo ilivyo kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa uumbaji wote. Ndani yake vitu vyote viliumbwa mbinguni na duniani, ndani ya Yesu. Kwa maneno mengine, Yesu ni neno, logos. Wayunani wanaita logos. Kwa hiyo neno lina nguvu, neno linaumba, neno linabadilisha, neno ndilo linaloacha tupo sisi hata wakati huu wa sasa, ni neno. Na huyu mwenye kuumba akitaka kusema neno juu yako, anaweza kusema neno fulani uzime, unazima, fulani amka, unaamka. Yeye anatamka tu, anatamka, inakuwa, inakuwa. Katika uumbaji, katika Kiebrania kunatumika neno ex nihilo, maana yake aliumba pasipo kutumia chochote. Wanadamu akiumba, wakati mwingine natazama wale wanaoumba vyungu. Wale wanaoumba vyungu, unajua nimewatazama huko Kibomboi Mlalo huko, maana mimi nilisoma Lwandai miaka hiyo ya 60 huko. Wale wamama kila nikipita nikienda Lwandai, wanapoumba vyungu vile, anaweza akaumba kile chungu halafu akakivunja akiweke katika mfumo mwingine anaotaka. Kwa hiyo tulikuwa tunachungulia wanavyovichoma moto wakitumia kuni za miwati hii na nini, tulikuwa tukitazama vitu hivi. Kwa hiyo hata Yesu hakuumba kutumia vitu hivi. Yesu alisema iwe, ikawa, na iwe inakuwa. Sio sisi tunavyoumba vitu, tunaumba tunaharibu, tunafanya hivi, hapana. Akiumba alisema neno tu. Kwa hiyo neno lina nguvu, neno lina mamlaka. Na nataka nikukumbushe nguvu ya neno. Nguvu ya neno ni kubwa hata katika taratibu za kitamaduni. Nguvu ya neno ni kubwa. Kuna wanaodharau hata wazazi. Namshukuru Mungu, enzi hizi wazazi hawasemi maneno ya kuumiza watoto. Lakini nyakati zilizopita mzazi anaweza akasimama akasema kama hukunyonya hivi, unajua ndio unaharibikiwa hivi. Hiyo ni nguvu ya neno ya huyo aliyeumba. Lakini wazazi siku hizi namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kitu hawana. Zamani ilikuwa si mchezo. Zamani hata waliokuwa wamesemewa maneno mabaya wanahangaika, wakina Kisenge, wakina Seki huko mtae na Mlalo, nisemee maeneo haya, wanahangaika.
Kwa sababu walinenewa neno. Sasa usicheze na Yesu. Usifanye mchezo na Yesu, ana watu wengi. Usifanye mchezo na Yesu, ana watu wengi. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Wewe hata usiposema huyu Yesu, hata mawe yatasema, yatamshuhudia huyu Yesu. Mawe si yanasema? Si tuna watu utume wako hapa na waona, si mawe hayo yanazungumza huko, vyombo vinarusha vinaenda huko na nini, hivi vyote vinarusha kwenye mitandao YouTube, sijui nini. Si hayo si mawe yanasema? Hata wewe ukikataa kumtumikia huyu Yesu, hayo mawe yatamtumikia, yatamshuhudia, yataenda kwa mbali kabisa, yanavuka hata kila kona ya dunia hii. Ndio maana ukipewa pumzi ya uhai, Wayunani wanaita psuhe, pumzi ya uhai. Ule upepo unaopita wa Roho Mtakatifu wanaita ruah, upepo unaopita. Huo nao una kazi, una nguvu, unafanya kazi. Yaani kazi ya Mungu itaenda tu, itaenda vizuri. Kwa hiyo kazi ya Mungu iko mikononi mwako, haitaharibika. Tunaoharibika ni sisi. Sisi sio kitu. Leo tupo, kesho hatupo, lakini kazi ya Mungu na neno la Mungu lipo. Ndani yake Yesu Kristo vitu vyote viliumbwa mbinguni na duniani, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, visible and invisible. Iwe viti vya enzi, maana yake watawala, utawala, amri, mamlaka. Kiingereza kinasema vizuri, thrones, dominions, principalities na authorities. Hata hizo zote hizo ni mamlaka tu zote hizo. Lakini vitu vyote viliumbwa kupitia yeye na kwa ajili yake. Through him and for him. Kiingereza kinaeleza vizuri hapa. Vitu vyote viliumbwa ndani yake na kwa ajili yake. Sasa wewe ukiambiwa mtumikie Yesu, unaweza ukasema kwa nini nimtumikie mimi? Uliumbwa kwa ajili yake na uko ndani yake. Ukijitenga na yeye maisha hakuna. Ukijitenga na Yesu. Nirudie tena mstari huo. Vitu vyote viliumbwa kupitia yeye na kwa ajili yake. Through him and for him. Kukaza kitu hiki. Alikuwa kabla ya vyote na vitu vyote vinasimama pamoja. Huwezi kumtenga Yesu na uumbaji wake. Wewe na mimi tu sehemu ya uumbaji. Ukijitoa kwenye uumbaji huna maisha, unakufa. Uhai wetu umefichwa ndani ya Yesu. Utakuwa salama ukiwa ndani ya Yesu. Mwambie mwenzako hivyo, utakuwa salama ukiwa ndani ya Yesu. Mwambie kwa herufi kubwa, utakuwa salama ukiwa ndani ya Yesu. Kama hujaokoka uokoke, ndio maana yake. Uokoke. Hatuoni haya kutamka haya. Kama hujaokoka, okoka. Na kuokoka sio kitu kigeni, ni kutoa maisha kwa Yesu, kumwamini Yesu, kumtegemea Yesu katika maisha yako, kumtumaini kwamba yeye anaweza. Ndio ule wimbo sasa, niite nami nitakuitika. Yeremia 33:3. Unanipata vizuri sasa pale? Niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Neuonyeshiwe vihi vya Yesu zeze ati kuumo ndai. Tuulizane hapa. Jamani, kamkutano kadogo ka kiroho haka hatujui. Utaonyeshwaje mambo makubwa kama wewe humo humo ndani? Sio kila mtu anaweza kuita tu, anaweza kuita tu. Sasa kama humwamini huyu, humtegemei, utamuitaje sasa? Lakini kule kuna neno tena kwa Warumi, wamuiteje yule wasiyemjua, wamuiteje? Watamfahamuje wasipopelekewa mhubiri? Manake hapa kuna kumtambulisha Yesu kwanza mbele ya watu, wamsikie, wamfahamu. Sasa mwenyewe ndio huyo ajifunua kwetu kwa kichwa cha leo, anasema Yesu ajifunua kwetu. Halafu anatutuma, anasema tutunze mazingira. Ndio ujumbe wa leo. Anatangulia kujifunua kwetu, halafu tutunze mazingira. Kazi iko.
Sasa nikimalizia na kipengele hiki cha tatu, tutunze mazingira yetu. Hapa nataka kukaza tu kwamba mazingira ni mambo yote yanayomzunguka mwanadamu, binadamu huyu. Ndani ya mazingira kuna miti, kuna misitu, kuna maziwa, kuna mito, kuna mabonde, kuna bahari na kadhalika. Lakini nikumbuke wanasayansi wako hapa. Kuna kitu ambacho tulikuwa tunafundishwa kwa vielelezo. Chati inachorwa kwenye kadi hivi, inaonyesha humo ndani mna binadamu, mna miti, mimea, na wanyama na nini. Kuna kitu kinatumika kinawekwa kichwa, interdependence of animals and plant. Yaani kule kushirikiana, kutegemeana kwa watu, mimea na wanyama humo ndani. Wanaofundisha sayansi wako hapa. Sasa tunapoambiwa tutunze mazingira, kumbe mtu anavuta oxygen. Hii oxygen inatoka wapi? Si inatoka kwenye mazingira huko. Jamani, tuulizane vizuri hapa kama hii sayansi tumeifahamu vizuri. Hii oxygen tunayovuta inatoka wapi? Mwalimu Kisaka, inatoka kwenye mimea. Tunaivuta hiyo. Na sisi wanadamu tunapumua nini? Hewa ya ukaa, si ndio? Nayo inaenda inatumika huko, si ndio? Kutegemeana huko. Haya, niambie, usipotunza mazingira maana yake hivyo vitu vyote ule mfumo ukikorogeka, si tutaanguka? Si tutakufa? Uhai utaisha. Maana tunaishi kwa kutegemeana. Sasa watu wanapoharibu mazingira hawajui kwamba wanatengeneza barabara ya kufa. Wanajiua polepole, wanajimaliza polepole. Sasa hapa katika hili neno tuliopewa nimalizie Mwanzo 3:23. Niliposoma Biblia ya Kiebrania, hili neno Adamu linatafsiriwa kwamba Adamu ni mtu. Adamu ni mtu. Ni binadamu. Adamu ni mtu, ni binadamu. Halafu kwa kuwa yeye amefukuzwa katika bustani ya Eden, anaambiwa ailime ardhi na kuitunza ili aendelee kuishi. Kwa hiyo atatoka jasho katika kulima hiyo ardhi na kuitunza ili maisha yake yawe humo. Neno linalotumika hapo ni Adama. Sasa angalia, Adamu na Adama vinahusiana katika Kiebrania. Maana yake ni kwamba huyu Adamu amefungamanishwa na hii ardhi katika ile hukumu aliyopewa pale. Maana amefukuzwa Edeni kwa ajili ya kushindwa kutunza mazingira. Kwa hiyo anafukuzwa, lakini anaambiwa pamoja na kufukuzwa kwenye bustani ya Edeni umeharibu mazingira na kukawekwa walinzi huko, lakini yeye ameambiwa utaendelea kutunza ardhi. Na hapa imetumika Kiingereza ground na soil. Si unaelewa hivyo vitu? Kwamba kuna ardhi hapo, kuna mavumbi humo ndani. Huyu mtu anatokana na mavumbi, anatokana na kwenye ardhi huko, aitunze hiyo katika maisha yake yote, na halafu akifa, mwisho wake ukifika, arudishwe huko mavumbini. Jamani, si ndivyo tunavyofanywa? Tunashuhudia mipaka ya wenzetu, lakini na ya kwetu itashuhudiwa na nani? Na wengine. Kwa hiyo tumewekwa duniani tufanye kazi, tuilime ardhi, tuitunze ili itutunze, tutunze mazingira ili atutunze. Ndio maana yake. Na wewe mtu umetolewa mavumbini na kwenye ardhi na udongo, lakini mwisho wako ukifika utarudishwa huko huko, utarudi. Sasa kuna uhusiano kwa ardhi, atailima na kuitunza ili imtunze, aishi kwa hiyo. Kwa ardhi hiyo hiyo atarejea mavumbini. Neno la Mungu ni la kweli, likisema itakuwa itakuwa, si ndivyo ilivyo? Hata mimi nitarudishwa ardhini, wakati wangu ukifika nitarudishwa huko, tena kwa uzuri tu kabisa. Adamu alifukuzwa Edeni kule. Ni makosa hayo ambayo mwanadamu anayafanya, kutokutii amri ya Mungu. Na neno linalotumika hapa